Wangu na kuona wewe na P Funk Majani na baadhi ya wasanii wengine mnazunguka sana mikoani siku hizi. Ile ni project gani ile? P pia huwa anashare sana kwenye profile zake tunaona na nini na vitu kama hivyo.
Ya, kuna projects zinaendelea, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kabisa official kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye vinaenda kiprotokali. Kwa hiyo P-Funk naona anaweza kuna muda, kuna time ikifika tutavirelease vitu vyote, tutajua kitu gani ambacho tulikuwa tunakifanya.
Okay.
Lakini tupo kwenye projects ya tunajaribu kuswitch kwa kila design. Sisi tupo kwa ajili ya kuliendesha gurudumu la tasnia ya Bongo Flava. Umeona eh? Tulianza miaka hiyo zamani, umeona, kuipambania huu muziki. Kwa hiyo sasa hivi tumeupambania tena hata kwenye mazingira mengine tena, lakini still tupo kwenye njia hiyo hiyo moja tu.
Ndio. Sawa, na nakumbuka baada ya kutokea zile misunderstanding kati ya Professor J na P Funk Majani kuhusiana na biti ile, biti yangu na nini inakuwaje mzee Chameleone kaitumia mwanao hapo Jose, unakumbuka ile alipopita nayo Prof naye akawa haelewi. Prof alisema kwamba sasa yeye baada ya lile tukio kwamba sasa hivi mimi si perform miziki ambayo nimeitengeneza kwa Majani mpaka kuna pasenti fulani hivi nilipe. Yaani kuna namna ukiperform nyimbo ambazo umezitengeneza Bongo Records kuna pasenti lazima ulipe. Lakini mimi nakuona mzee wangu unachapa ya mastarehe na nini katika baadhi ya maeneo. Sasa sijajua kama na wewe unalipa au kwako imekaaje.
Hapana, mimi silipi. Mimi silipi, lakini hizo process hazipo.
Okay.
Sio mimi tu, hamna msanii yote Bongo Records ambaye ana perform kwenye stage analipia beats. Hakuna, kina Juma Nature, kina nani wote tuna perform. Mzungu yupo fresh tu.
Kakunjua.
Fresh.
Inasemekana pia na mimi nimejaribu kufuatilia baadhi ya vyanzo vyangu vya ndani vikaniambia, unajua P-Funk aliona potential ndani ya Feruzi na Daz Baba, na hii ndio ilikuwa sababu pia Daz Nundaz kuna kipindi fulani ikayumba yumba kwa sababu aliwapa kipaumbele Feruzi, akampa kipaumbele Daz Baba. Daz Nundaz kama ikawa haiendi, wakawa wanatembea wasanii wawili. Hiki kitu kime uliki experience nadhani unakizungumziaje?
Yeah, niliki experience hicho kitu, lakini hicho kitu kilileta mkanganyiko sana, na ndo nachoweza kusema kwa asilimia kubwa kimefanya mpaka kundi livunjike.
Usiniambie.
Ya, kwa sababu mwanzo kabisa ni story ndefu, lakini labda niseme niifupishe tu.
Izungumze kadiri utakavyoweza. By the way, tuna time, unaweza ukatumia hata dakika 5 3 kulidadavua hilo.
Yani baada ya kupewa ni deal ya kurekodi album ya Kamanda kwa Mdosi, tukaanza kurekodi album. So tunarekodi album, P-Funk akasema bwana, mimi nataka Feruzi nikupe ofa ya kurekodi album yako. Umeona?
Okay.
Akanipa ofa ya kurekodi mimi album peke yake, kwa sababu tulikuwa wakati tunarekodi yeye alikuwa anasema bwana wewe upo faster, kwa mimi naweza nikarekodi naye album hata wiki mbili kwa umeshamaliza, usumbui nini. Kwa akakama mwanzo anatania masiala, bwana mimi nitamchukua nitafanya naye album, nitamchukua nitafanya naye album. Mwisho wa siku akaja ikawa serious.
Mkiwa mko kundi, anasema mbele ya wenzako, okay?
Kama natania fulani hivi, lakini mwisho wa siku ikawa serious kwa sababu bwana mimi nataka nifanye album na Feruzi, umeona? Kwa hiyo baada ya kusema hivyo nitakufanya album na Feruzi, mimi kwa jicho la nini nikasema sasa mimi nikisema nifanye album peke yangu mimi nitakundi litafanyaje, litaanguka kabisa.
Yeah.
Umeona, litakwisha mimi hapo kizingatia ndo. Yani mimi nilikuwa na mapenzi sana na kundi langu, kifupi nilikuwa na mapenzi ya hadi sasa hivi.
Sisi ni mpaka leo? Sasa ndio hivyo.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeikataa ile ofa ya kufanya album peke yangu. Umeona, nikasema bwana kama vipi basi nifanye hata mimi na Dazi at least. Nitoe mimi na Dazi album. Nikawa nime request hivyo. Majani akasema sawa, hamna tatizo. Kama ni hivyo basi tutafanya wewe na Daz Baba. Umeona? Kwa hiyo pale tulikuwa tuna plan tena kufanya album mimi na Dazi.
Ndio.
Lakini hiyo picha kama unavyosema pia ilishaonekana, washikaji nao wakaja juu. Baadaye wakaja juu wakina Critic wakasema bwana haiwezekani, akina Sajo na bwana haiwezekani Feruzi na Dazi wa toe album pamoja, kwa sababu akitoa album pamoja hawa itakuwa ni tatizo.
Wakina Larumba nani? Okay. Okay.
Umeona? Tatizo it means Hawa ndo wataondoka kabisa, sisi tutabaki peke yetu. Hao ndo wasanii wetu ndo tunawategemea kuimba.
Da.
Kwa sisi ndo watu wa kurap, it means hao wataondoka. Hapa haiwezekani. Majani sasa kaona anakomaa, album lazima ifanyaje? Ifanyike tayari, kwa sababu kule kwa mdosi tayari ishaanza process.
Ifanyike.
Kwa hiyo ikabidi sasa kama vipi basi album afanye mtu mmoja. Irudi tena afanye mtu mmoja.
Kwa sababu mkienda wawili ni tatizo jingine.
Yeah. Kwa hiyo kufanya mtu mmoja hapo ndo mkanganyiko, na hapo ndo utata ulipotokea.
Vyuma vikaondoka mzee wangu.
Kwa sasa album kufanya mtu mmoja afanye nani kati ya Ferooz na Dazi?
Ehe.
Hapo sasa ndo mzozo ulipoanzia. It means sasa ikabidi sasa ipigwe kura tena. Nani afanye album?
Nani afanye?
Akaulizwa P-Funk, P-Funk akasema bwana nataka nifanye album na Ferooz.
Okay.
Wakaulizwa Daz Nundaz, Daz Nundaz akasema bwana sisi tunamtanguliza Ferooz sababu najua yeye Ferooz ndo atatuwakilisha sisi vizuri na tayari ameshajiandaa kwa kufanya album.
Okay.
Kwa hiyo pale mchizi Daz naye pia kama akafanyaje? Akamind.
Na akakunja.
Akakunja sababu akaona kama wote wale sisi hapa kama wote yani kama masnitch, yani kama yani na Majani snitch, Daz Nundaz masnitch, umeona?
Aha. Aha.
Na ndo hapo mkanganyiko kundi lilivyo gawanyika, kwa sababu Daz naye baada ya hapo akaondoka, ndo akaenda huko Graveyard wakaanza kupiga ngoma na kina Marehemu Ngwea nini wife zile nini, si unajua?
Yeah. Da.
Yeah.
Du. E bana, sikiliza nikwambie kitu mshikaji wangu. Tupo na Yas na kila hatua ambayo unayopiga katika maisha yako lazima uhakikishe kwamba ni mix. Yaani lazima kila hatua ni mix. Kuna vile maisha yanakunyookea mpaka watu wako wa karibu wanashangaa. Yaani kama ambavyo wanazungumza Ferooz hapa ni kwamba vitu vilikaa sawa mpaka Daz Nundaz wenyewe akaona mbona kama hii shughuli ishakuwa kubwa. Yaani kila hatua na mpango ambao unauweka kwa ajili ya maisha yako na unapata suluhisho chap kwa haraka. Na hii ndio maana Mix tunakwambia kila hatua mix. Na tukisema kila hatua mix tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako Mix tuko na wewe. Iwe umekwama, salio la Mix halitoshi kukamilisha muamala wako muhimu, tunakupa mkopo wa Bustisha. Ikiwa unataka mkopo wa kukamilisha mipango yako ya maisha, tunakupa Nivushe Plus. Na sio mikopo tu, tunakupa pia kibubu kinachokuwezesha kuweka akiba kwa urahisi ili ukamilishe malengo yako ya baadaye. Si unajua tena maisha ni kujipanga, hafu malipo je? Ni hivi mshikaji wangu, hakuna tena kutembea na cash kwa chochote unachotaka kulipa, iwe ni huduma au bidhaa, unalipa kwa simu upesi tena kwa haraka. Tukupe nini kingine? Wewe kaa humu humu ambako mimi ninapokuelewesha, nitulia, debedesha humu humu. Tembea kila hatua ya maisha yako na Mix, utanishukuru baadaye. Kufurahia huduma za Mix, piga nyota 150 nyota 01 alama reli au pakua Mix Super App. Kila hatua Mix. Mix ni zaidi ya pesa. Tunavuta kwanza pumzi. Tuko na Ferooz mzee wangu. Hii ni Planet Bongo ya East Africa Radio. Mimi naitwa Lwatan, gwiji la muziki wa Bongo Flava.
Hii ni Planet Bongo.
Yeah, kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji, ujuzi unavyowaza vipi, unasikiliza michongo. Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes. Taji, soko, maarifa, sio shida zetu. Faida, mafanikio, maendeleo, ndiyo pigo zetu.
Mafanikio jipe mwenyewe, usijikwamishe. Ulipo ndo hapo panafaa, anzia hapo, anzia ulipo, anzia ulipo.
Anzia ulipo na Yas. Tunafahamu panda shuka za kufikia ndoto zako, na ndiyo maana Yas tunakupa huduma, vifaa na mtandao bora popote ulipo ili ukamilishe malengo yako. Jiunge na Yas leo.
Planet Bongo. We got the DJs.
On 1 and 2, it's a professional DJ.
Yeah. Nikimcheki baba kastafu, nikimcheki mama na vitenge, sijui vitenge, sijui vitenge.
I got in my swimming pool, real life mermaids, models in my living, lime, lime, mermaid.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Oh yeah. When I Say pull up.
You know what I mean.
Mena hit song nyingi kama nyingi kama
Yeah. East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni. 93.7, 93.7 East Africa Radio Arusha.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Daz Nundaz, mshikaji wangu, tuko na Feruzi hapa ndani, unaisikiliza Planet Bongo ya East Africa Radio live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na leo niko na siku nzuri sana, nazungumza na brother yangu na enjoy sana kwa hiki ambacho kinachotokea hewani. Hope pia na mwanangu ana enjoy ambaye anasikiliza radio. Sasa sikia nikwambie kitu mshikaji wangu, siku 100 za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, na maanisha CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan akienda kutekeleza ilani ya CCM ya 2025 mpaka 2030, anasema azma ya serikali atakayoiunda pindi atakapopata ridhaa ya kufanya mabadiliko yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa kuzingatia kazi na utu kwa kila Mtanzania. Na vile vile pia ndani ya siku 100 hizo mgombea anaahidi atasimamia utekelezaji wa hatua zifuatazo. Kwanza, wataajiriwa walimu wapya 7,000 na masomo ya hisabati na science. Yani hawa watakuwa ni wa masomo ya hisabati na science. Na mbali na kuajiriwa walimu wapya 7,000 wa masomo ya hisabati na science, pili, kutaandaliwa mkakati madhubuti na ya kisayansi kuhakikisha kila mtoto wa darasa la 3 anaweza kusoma, kuhesabu na kuandika bila shida. Tatu, tutazindua mkataba kwa maana ya National Skills Compact wa kitaifa wa ujuzi kwa viwanda, mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vya ufundi stadi TVETS na vyuo vikuu kwa lengo la kulinganisha mafunzo na mahitaji ya sekta kipaumbele, kuanzia na nishati, tehama na viwanda kuongeza thamani. Hayo yote yatatokea mshikaji wangu. Kwa hiyo inabidi ujiandae sana katika hilo. Feruzi, Nimekuwa nikikuona katika baadhi ya mikutano ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie kuhusiana na mama, unamzungumziaje? Maana ndo mama yetu.
Mama ni mama wa vijana kwanza. Sasa vijana nazungumzia sababu vijana ndio wanatakiwa wajitokeze kupiga kura au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo mama amefanya mengi kwa kifupi, hatuwezi kuongea vitu vyote, yani vitu vyote hatuwezi kusifia.
Ndio.
Lakini kwa vichache tu vinaonekana, umeona Vichache vinaonekana, afya, elimu bora kama hivyo unavyoona, vitengo vingi umeona kwenye uvuvi, kwenye masuala ya madini.
Ndio.
Umeona bwana. Ndio maana ulikuwa unaona kuna mazingira unaona hata wavuvi, waamini watu wa madini sasa hivi wachimbaji wadogo wamewezeshwa. Umeona bwana. Ukiangalia hata kwenye kilimo, kwenye nyanja nyingi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea vitu vingi, mama kazi yake yenyewe inaonekana. Na vile vile vijana ndio wanatakiwa wajitokeze sana sana, umeona bwana, kupiga kura, umeona Na mama kama anavyojikaa ana mbambamba mama yetu.
Yeah.
Ana baya kwa kifupi yani.
Hakuna baya kwa mama.
Ana baya mama.
Mama ana mbambamba.
Ana mbambamba mama.
Bana, nataka uniambie kitu Feruzi. Hivi nipe ripoti, verse yako ingekaa mle ndani ingekuwaje lile dude lile la bwana Tundaman?
Sijui ingekuwa vipi.
Kwa nini?
Sijui ingekuwaje.
Bana, afu Dea sijui Dea naye Dea kajichanganyia wapi mdogo wangu? Mimi najaribu kuicheki hiyo, kama nitaipata tabiti yake nitaomba unifanyie kitu, kwa sababu inasemekana kwamba wewe ndio ulitakiwa uweke ile verse kabla ya Spark.
Nini sasa hivi mimi nitafanya nini rafiki yangu? Mimi nishakuwa mzee sasa hizi.
Si kipindi kile ilikuwa ndo nipe ripoti na 2009 2008 ile.
Yeah.
Ya Tunda, si unaikumbuka? Lakini nipe ripoti kwa maje mtaani.
Naikumbuka ndio.
Inasemekana wewe ndio ulitakiwa uweke ile verse kabla ya Spark kuimba mle.
Kweli.
Ilikuwaje?
Ni hivyo unajua mi pia unajua nilipata lawama nyingi sana kipindi featuring, nilikuwa kuna kipindi yani featuring zilikuwa ni nyingi. Nilifanya featuring nyingi sana, alafu kizingatia pia kwa P-Funk pale unajua iko yani P-Funk mpaka akuchague yani mwenyewe yani P ndio nifanye featuring.
Okay.
Umeona pia featuring zangu ni asilimia kubwa kwa mpaka P-Funk naye azipitishe, umeona. Lakini ingawa zingine nilikuwa nazifanya kama zikina KSL zile nani unafanya kwa Mika wapi, lakini watu kwa sometime wananipa kama hivyo lawama, bwana Feruzi hivi nimeambia anifanyie chorus yangu sikakataa, si nini, Feruzi kazingua hivi si nini, unajua. Lakini chorus zilikuwa nyingi, nyimbo zilikuwa nyingi, alafu mimi nilikuwa nikifanya kazi sitaki nifanye kazi yani kama ya kuchapia chapia tu. Yani nilikuwa nataka nikifanya kazi nitoe nifanye kazi kweli, yani kama ikitoka nitoe nimebless kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sometime hata ile time sasa nakuwa naikosa, sababu unakuta unataka ufanye kazi huku unaitwa kwenye show, huku unaitwa studio, huku na nini, vitu vingi. Kwa msanii kama msanii anakuwa anaelewa mpaka kama hizo. Kwa hiyo sometime zilikuwa nakuja ngoma zingine hivyo nizijua, zingine naambiwa hii itakiwa uimbe wewe. Lakini tayari ishakuwa mbele huko, labda ilikuwa itakiwa niimbe, sema sikupatikana kwa sababu ya mazingira alivyokuwa.
Hivi Dea, una beat ya nipe ripoti, nataka ufanye hata freestyle tu, yani nipate feeling Feruzi angefanya nini kwenye ule mdundo. Kama ipo karibu Dea, emnisaidie hicho kitu. Wakati una seti mambo sawa. Dea
Freestyle mimi siwezi bwana sasa hivi bwana.
hata basi kuimba tu, hauna verse yote ambayo inaweza kukaa kwenye huo mdundo, verse tu yoyote, kwa sababu najua wewe mbaya kabisa.
Hii muziki ya kitambo jamani. Mimi
Unajua tuliongea na Tunda akatuambia kwamba wewe ndiye mtu ambaye ulimuinspire. Nadhani umeiona ile juzi juzi tumezungumza na Tunda akatuambia kwamba Feruzi ndo mtu ambaye aliniinspire. Lakini wakati anakuja kwenye game kuna wadau walikuwa wanasema kwamba kaja kukuzima, kwamba mtoto ndo anatengenezwa huyu ili amkalishe Feruzi. Si unajua bongo lazima mmoja aende mmoja ashuke. Wakati anazungumzwa haya mambo, wewe kama Feruzi ulikuwa unachukuliaje hizo comments za wadau?
Mimi naweza kusema yani kuna wasanii wengi sana, yani almost wasanii wengi sana ambao kuimba walikuwa wakinisikiliza mimi. Wakinisikiliza kutoka kwenye Daz Nundaz mpaka kufika kwenye Feruzi. Ingawa wengine hawezi kuongea, hawezi kusema nini, wengine wanaongea, lakini mimi mwenyewe pia naamini hicho kitu. Katika wasanii wa kuimba ni wengi sana, 90% walikuwa wakinisikiliza muziki yangu. Kwa hiyo kati hapo zilitoka kopi za Feruzi nyingi tu. Kopi za Feruzi zimetoka nyingi, yani kwenye kila style, kila mtu alikuja kwa design yake.
Kweli?
Lakini hakuweza kuimpata Feruzi mwenyewe. Umeona, kwa sababu Feruzi anabaki kuwa Feruzi. Ndio maana ukiangalia mbele ndimu yangu, mashairi yangu, uandishi wangu ni vitu ambavyo unakuta vinakuwa yani si yani naweza kusema wanajaribu kutaka kufika pale, lakini bado sijampata, sijamuona yule Feruzi mwenyewe kwamba huyu Feruzi. Umeona? Kwa hiyo hizo vitu sometimes vinatokea, unajua hata juzi umesikia hapa bwana dogo Sergeant sijui mtoto wako sijui
Ya mtoto wako, mzee watu wana wewe tu hawakuachi mkubwa.
Kwa hiyo sasa mimi hivyo vitu nilikuwa nishavizoea, yani vinatoka, tunatoka, kuna copy copy zinatoka kwa style style tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini mimi na legacy yangu nabaki kuwa Feruzi pia, lakini nakuwa namshukuru Mungu, naona pia ni blessed kwa sababu pia ni mara chache sana kutoka wasanii wangapi, hebu niambie, watu wanatamani lakini yani haiwi kama hivyo, yani wasanii wengi wanatamani kuwa, kuna wasanii wanatamani kuwa wawe kama wao. Umeona, yani mtu anatamani na siku moja yani awe kusema na mtu anatamani niwe kama mimi, kuna mtu anatamani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona ni bless sana kama inatokea watu wanatamani kuwa kama mimi kama hivyo, na naamini kizazi yani mbele zaidi ndio watatoka Feruzi wengi kuliko sasa hivi.
Kuliko sasa hivi. Inasemekana kwamba dae bana palikuwa pana shida pale, si ndio maana unaona hatujapata hata ngoma nyingi au hakuna dude la Feruzi na Tunda Man. Ilifika sehemu kelele zikawa nyingi mpaka kama kukatokea issue kweli. Ili kweli kila ipo hiyo.
Kwamba
Wewe na Tunda kipindi kile ilifika sehemu kweli ikawa kama ngoja mtoto namfungia vioo, Ablaza naye ananichukulia vipi?
Hapana, mi Tunda sijai kumleteaga nini hata siku moja, kwa sababu Tunda Mara ya kwanza nafahamiana naye mimi Tunda bado hajaanza hata kuimba hizo kulini. Mimi nimefahamiana na Tunda kupitia Matonya. Kipindi hicho Tunda anatembea na Tonya, bado hajaanza hata kurekodi. Umeona?
Okay.
Mshikaji wake Tonya kipindi hicho. Kwa hiyo mimi Tunda nimeanza kumfahamu muda mrefu. Umeona? So baadaye mpaka alivyoanza kufanya mziki nini, umeona bwana. Haikutokeaga moment ya kusema kwamba akanifuata akaniambia brother, nataka labda na nyimbo yangu nataka unisaidie chorus au nini, haikutokea kitu kama hicho. Baadaye sana sana baadaye ndio kaja tukataka tufanye project kama ya album hivi nini, umeona, na wala sikumkunjia.
Okay.
Tulipanga, lakini baadaye kama tena mambo yakawa mengi. Kuna kina Mkubwa Fella, kina Mkubwa Fella alikuwa anataka kusimamia hivyo vitu kama hivyo nini.
Yeah.
Lakini mimi nilimpokea tu fresh na tulikuwa na plan ya kufanya album kabisa.
Kwa nini album haikufanyika?
Mambo ndio yakawa mengi tena hapo, kwa sababu album yenyewe itakiwa tena iwe na wadau kusimamia, kutia mzigo nini, si unajua sponsorship ya kwa vitu vikawa vingi hapo katikati. Lakini mimi na kama anavyosema Tunda, najua mimi alikuwa ni mimi ni role model wake.
Yeah.
Alitamani siku moja awe kama mimi, ndio maana naimba kama mimi, nataka kuimba kama mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mimi kuimba naye pia ni fresh, kwa sababu naimba na mtu ambaye anatamani kuwa na mimi, anatamani kuimba kama mimi. Kwa hiyo yani pia kwangu naona ni fresh tu. Umeona, sioni kama labda itakuwa labda ni kitu cha, kwa sababu mimi nikiimba na Tunda utaona Feruzi ni Feruzi, Tunda ni Tunda.
Nakuelewa. Hata yeye alikiri, yeye mwenyewe alikiri hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwenye kama ni gangster au Sharo Baro mle katika ile video ameonekana marehemu Sharo Millionaire.
Yeah. Yeah.
Alafu vile vile pia kuna video ya wimbo wako mwingine imenitoka kidogo, nilimuona pia marehemu Sharo Millionaire. Hivi alikuwa ni mtoko wa karibu sana?
Sharo alipata tu bahati, yani kipindi kile katika mashairi yangu mengi alikuwa anajikuta anaingia kwenye mashairi, si unajua?
Okay, okay.
Kwa hiyo ile kama ni gangster au Sharo, kipindi kile sa maneno yani Sharo ndio kupondo neno bwana, jamaa Sharo bwana, jamaa Sharo sana yule, si unajua? Kwa hiyo ile kama ni gangster kama nilivyokuambia kwenye ile nyimbo mimi nilifanya freestyle tu.
Yeah.
Yeah, so hata tulikuwa tunaenda studio tujue tunaenda kuimba nini.
Okay.
Yeah, pigwa beats nini, mimi nikapiga pale chorus. So ile neno Sharo lilivyokuja kama ni gangster au Sharo, watu wakapata idea okay, Sharo ata nini, ataweza kukava vizuri kwenye nyimbo, kwa sababu ametajwa Sharo, afu lakini ile Sharo ni mimi ni mtu ambaye naimba mashairi multi purpose. Yani Sharo inamaanisha kama unavyomuona Sharo yule, lakini Sharo inamaanisha kwa general, umeona? Yeah, kwa hiyo hii ndio maana mwisho wa siku, ndio maana hata kama kwenye Ndege Mtini tena niliimba tena Sharobaro kakatiza mitaa ya Tandika, lakini ni Sharobaro ni yule, lakini Sharobaro namaanisha bisho yani. Kwa hiyo ile neno bisho nilikuwa nimerelate pamoja na Sharo na Sharo kipindi kile alikuwa yupo kwenye streaming, kwa hiyo tukawa tunafanya kazi kama hivyo. Mshikaji wangu mdogo wangu, rest in peace, Mungu amlaze pema. Kwa hiyo naye nikawa namsupport kwa njia moja au nyingine katika career yake na yeye.
Kuna mstari mmoja wa Roma anasema Yesu alilia sana alipofariki Lazaro, ila wasanii wengi wa Bongo hawakwenda kumzika Sharobaro. Na nikikumbuka baada ya hizo moment haikupita muda mrefu sana marehemu alifariki na haukuonekana msibani kama nakumbuka vizuri. Na watu wakaanza kusema da, umeona Feruzi mdogo wake amefariki, dogo alikuwa anamsupport sana, alafu jamaa hata hajaenda Tanga kuhifadhi mwili wa marehemu Sharo. Leo liweke wazi kidogo, nini kilitokea kipindi kile? Maana watu wasio wanaongea tu vitu ambavyo
Unajua na maana vipi? Kwanza mimi ndo kama nakwambia hata hiyo yenyewe si la utakuta labda mimi nakumbuka mazishi ya Sharo nilikuwa labda Tanga, sikwenda kuzika.
okay.
Sikwenda kuzika Tanga, lakini vile vile yani unajua hujui mtu yupo kwenye moment gani, alikuwa kwenye moment gani.
Na ndo nazungumzia Tanga.
Sisi wasanii tuna vitu vingi. Sasa wakati mara nyingi tunakuwa na watu wa kupewa lawama sana. Kwa sababu tunafiwa na watu, umeona, ndugu zetu, umeona, na ni wajibu wetu kwenda kuwazika, kuwahifadhi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia wakati mwingine pia kuna ubinadamu, mtu lazima afahamu, umeona. Unaweza kukuta labda msiba umetokea, msanii labda yupo kwenye show, labda uko vijijini wapi sijui wapi huko, umeona, Hawezi, ameshindwa kufika katika eneo la tukio. Lakini sasa mtu yeye anatanguliza tu lawama moja kwa moja. Na ile misiba ambayo Mtu msanii anakuwepo, mtu hawezi kuongea mbona Feruzi kaenda kuzika, kwa sababu mwisho wa siku yani misiba isiyo kama kupeana lawama. Umeona? Yani misiba ni kwamba mtu, kwa sababu misiba ni ipo mingi, mtu anaenda, unaona?
Yeah.
Mtu anakwenda misiba, huwezi kusema uende misiba yote, ni kwamba kwa nini yule hajaenda, kwa nini yule hajaenda, kwa sababu mtu anaumwa, yupo nyumbani ameshindwa kwenda. Kwa hiyo kuna dharura pia.
Yeah.
Dharura pia zipo. Kwa hiyo binadamu lazima afahamu kwamba kuna dharura, mtu mpaka anakuwa hajaenda hivyo ni kwa sababu haiwezi tu from nowhere tu bila sababu mtu asiende, umeona? Na sasa kama hivyo mtu wako wa karibu, lakini watu wengine mbona unakuta msiba watu wengine mtu nakuwepo. Msiba Marehemu Ngwea, msiba wa Sipwa, Marehemu CP, Sipwa, msiba, yani misiba mingi ya Marehemu Gardner, msiba, yani misiba ni mingi unakuta, lakini wengine mtu unaapia, kuna mingine unajikuta bahati mbaya au kuna hivyo Mungu ndo ameamua hivyo, unakuta labda haupo kwenye tukio, upo mbali, au labda kuna mazingira tu nakufanya umeshindwa kutokea msibani, umeona?
Yeah. Ndio.
Hivyo pia hivyo vitu vipo, dharura zipo. Kwa hiyo tatizo wa Tanzania naweza kusema tumeelekeza sana kwenye lawama. Yani mara nyingi mtu anaangalia kwenye kosa.
Ne.
Yani angalia kwamba bwana msiba fulani alienda, mbona fresh, yani kwa nini hajaenda? Umeona? Na ukiangalia wewe pia ni binadamu vile vile. Na hata vile vile kwenye mazishi yako zani kama watu wote watakuzika.
Yeah.
Kuna wengine pia watapata dharura pia watu hata hawataweza kuja.
Yeah.
Na watasema bwana, mimi bwana nilipata dharura, nilisikia bwana, sema ndio hivyo, umeona? Kwa hivyo vitu vipo vya kibinadamu pia vipo. Kwa mtu anaweza mimi akanijaji tu akasema kwamba bwana kwa nini hajaenda, kwa nini hajaenda Morogoro vipi, lakini hakujua mimi ni kitu gani ambacho kilisababisha. Umeona bwana?
Hivi wakati Lulu Diva anauza nguo na vitu vingine kwenye duka lako, hivi ilikuwa ni nguo eh?
Ya nguo.
Uliwahi kuhisi kwamba huyu mtoto huyu ana kitu cha ziada, anaweza akawa star ambaye yupo sasa hivi? Kwa sababu tukizungumzia wasanii wanaofanya poa time hii, Lulu Diva pia unamuona yupo anapambana.
Ya Lulu mimi nilikuwa namuona mtundu mtundu tu, si unajua? Kwa sababu pale dukani yupo na wenzake nini wanafanya kazi fresh, umeona? Lakini nilikuwa namuona tu ana utundu tundu fulani, yani ile, si unajua?
Yeah.
Wakati mwingine naweza nikapigiwa simu nipo, bwana Lulu katoka hapa, kaenda studio, si unajua? Kwa hiyo mimi nakuwa labda naziflash tu, unaona.
Studio kurekodi.
Si unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo mimi naziflash na mimi si msanii, najua atakuwa kwenye anapambana, siwezi kumkazia ile vile, si unajua? Labda Lulu hivi hivi, si unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye mapema kama alikupo anajitafuta hivi fulani, umeona zile. Kwa hiyo na mimi ukiangalia mimi nipo clean sana, unajua. Hata nilivyokuwa nipo naweza kusema bosi, lakini mimi sikuwa kama bosi. Mimi nilikuwa namchukua kama mshikaji Lulu. Ni bosi wake lakini kama mshikaji wangu, kama mdogo wangu. Na kwa asilimia kubwa Lulu mimi ndo nimempa hizo connection mpaka kina nakutana kina Petima. Sababu kina Petimani mimi ndo nilikuwa washikaji zangu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye parties zile kina Petimani unakuja nini unakutana na Lulu kama hivyo, na wapo free. Kwa hiyo hadi marafiki zangu walikuwa wanaweza kufanyaje kuongea nao nini fresh kama hivyo, wakina Peti mbona kwa siku nakumwona mconnect na kina Wema nani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza nipo free kwake, wala nilikuwa simbani, nilikuwa na hadi wakati mwingine hadi namtengenezea mazingira ya connection.
Okay.
Yeah.
Hivi na issue yako na Chino imeisha wapi? Kwa sababu kuna vionjo kwenye wimbo wako wa Wema Wangu alivichukua akavitumia. Alafu nikaona kumetokea kama vurumai kidogo, sintofahamu pale. Lile jambo limeishaje? Lilinipita kidogo kando.
Chino alinilipa.
Shingapi?
Siwezi kusema kiasi gani bwana, sema alinilipa. Pia siwezi kusema alinilipa, alinipulizia tu.
Mkubwa.
Kwa sababu pia ilikuwa hivyo sana, nikaona tu ile, si unajua.
Unajua lile dude kubwa. Alafu ukisikia mtu kanitulizia mpaka umepoa, ina maana kuna kibunda fulani.
Yeah.
So kinyonge, kama ngapi ulichukua mzangu? So mbaya, mambo tu tunaya flash.
Hiyo siri yangu bwana, hiyo siri yangu. Nitaiongea siku nyingine.
Na vipi naye MX Carter? Kwa sababu mlipelekana mpaka Basata mzee
MX Carter naye tulipelekeshana, umeona bwana, ya sana kesi, lakini mwisho wa siku nikaja kusikia naye mwenyewe kampuni ilipata matatizo nini, umeona zile.
ya kwake.
Umeona bwana. Kwa hiyo nikaona Nisilete sana mambo mengi, nikataka kwanza nirudishie vitu vyangu. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu, kwanza nirudishia channel zangu. Niliterminate agreement na yeye na kanirudishia account zangu za YouTube channel na account zangu zingine. Umeona? Basi kwa hiyo na vitu vingine tena baada ya hapo nikaona wacha kwanza niangalie nisimamie mambo yangu kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu wakati mwingine mnakuta mnavutana nini, alafu kama hivyo kama unavyosikia kampuni na yenyewe pia ina matatizo. Kwa hiyo nikaona na wasanii wengi wana complain, umeona, nikaona kwanza nipoacha nikae kidogo nipunguze jam, niangalie mambo mengine yanaenda vipi kwanza, au mengine nitaangalia baadaye.
Mzee wangu ulikuwa unamdai shilingi ngapi? Yani ambao ulisema chana naye
Mimi pale MX kwa kesi ilikuwa nime blame kama dola 300,000.
dola 300,000 kwenye milioni kama 600 hivi, 800, 700 hapo. Ndio ambao ulikuwa unahitaji jamaa kupatie. Na umeacha mpunga wote huu.
Yeah, kwa sababu naona mambo yashakuwa mengi.
Sema kuna taarifa ninayo kwamba mzee wangu unafanya biashara ya madini, unauza una mgodi mzee.
Ndio maana kaachana nayo.
Mzee wangu Feruzi, uko na hii 600 hii kitu gani hiki? Mimi Feruzi ujue kijana na mambo mengi.
Tamuua kijana na kesi kibao.
Mimi na mamigodi nauza madini. Nenda MX Kata bwana, ondoka.
Amna bwana. Amna, tunapambana tu, hamna kitu kama hicho. Biashara za madini mimi nilishafanya muda, nishahangaika na bado nasipenda biashara za madini. Yeah, nazipenda biashara za madini, lakini ndo hivyo, music ndo biashara yangu kubwa, lakini yeah.
Na hizi story kwamba Feruzi amewahi kumiliki pesa nyingi sana. Kila mtu anazijua kwa sababu tukiangalia ile migari ile kipindi kile haikuwa kawaida kabisa. Hivi ni kiasi gani cha pesa ushawahi kukimiliki kabisa kwenye account, yani ukienda ukichungulia unaona punga ule pale, ukiangalia asset nini, ni kama shilingi ngapi ulikuwa unamiliki?
Mi bwana, masuala ya financial bwana sipendagi sana kuyazungumzia. Yani kwenye swala la financial, na vitu kama vyangu vitatu sipendi kuvizungumziaga sana.
Cha kwanza, cha pili relationship, cha tatu malengo.
Financial, relationship, yeah, goals.
Kwa nini hivyo vitu hutaki kuvizungumzia? Kwa sababu watu wengi wanaokufuata, wanaokuona umefanikiwa, wanatamani kujua hiyo ili na wao wajifunze kupitia kwako.
Ndio, lakini sasa ukiangalia kuna vitu vingine kama ukitaka labda kuviweka, expose, kuviweka wazi, vinakuletea changamoto, kwa sababu binadamu sio kila mtu anayekupenda. Kuna mwingine anakuwa anatumia nafasi hiyo hiyo katika kufanya uadui, umeona?
Ndio. Unaogopa kurogwa. Watu wanaku
Hata ukiwa na jambo lako usipende kulitangaza tangaza, kuambia watu sijui nini kabla halijafanikiwa jambo. Hata ukiwa na safari usipende kutangaza tangaza sijui nini kabla haijakamilika.
Okay.
Na sasa sisi hapa wa Afrika ndo tumekuwa, yani mtu anaweza jicho tu au mtu mdomo tu kashaharibu shughuli yote.
Shughuli yote.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema nilipata hela fulani, labda mtu anakunja uipati tena.
Do. Inakondo baba Jeni bye bye hela. Na vipi kuhusiana na mziki wa Singeli? Watu tunazungumza sasa hivi kwamba unafaa kuwa kama nembo ya taifa. Lakini Daz Baba, heshima Bongo Flava iliyopita wiki kama 4 nyuma hivi tulikuwa naye hapa akasema no, kusema kwamba Singeli ndio inafaa kuwa mziki unaotutambulisha ni kuvunjia heshima alichokifanya Feruzi, nilichokifanya mimi, alichokifanya Ngwea. Si tulifanya nini mpaka mnasema hivyo? Na ni yani mna hoja gani ya msingi ya kuweka mezani ambayo inawapa nyinyi haki ya kusema hivyo? Wewe sijui unalizungumziaje swala la Singeli?
Bwana, umenipa mtanange huo.
Twende tu kwa sababu mwanao alinyoka.
Huo ni mtanange mkubwa sana umenipa.
Pacha yako alinyoka.
Lakini kwa sababu mimi ni mtu mzima, mimi ni mkubwa, natakiwa wakubwa tuongee kwenye hivi vitu.
Yeah.
Ya, kwa sababu hivi vitu sio vya kunini. Sisi ndo tumeanzisha Bongo Flava, tumeiasisi, umeona eh? Tumeipambania. Lakini mwisho wa siku nachoweza kusema tuongee tu ukweli. Dazi mimi simpingi. Yaani anachoongea Dazi yupo sahihi kabisa, mimi nipo upande wake. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Yeah.
Simpingi kwa sababu kwanza Singeli siwezi kusema ukawa muziki wa kitaifa.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza Hauna instrument. Umeona?
Sile pa
Zile sio instrument. Umeelewa?
Eh?
Hauna instrument. Instrument tunatakiwa tujue midundo inapiga mdundo gani, unaona bwana, gitaa imepigwa wapi, hata kama utafanya live inajulikana kabisa unapiga live.
Singeli inaingia hadi kwenye drill.
Kama mnanda unaona unapiga live, unapiga malimbo, unapiga ngoma, ile ndio instrument.
Eh.
Vifaa vinajulikana vinavyotumika kupiga ule mziki, vifaa gani, unakuja na kifaa gani. Lakini zile ni loop. Umeona? Sasa huwezi kusema instrument na loop. Alafu loop yenyewe una loop kwenye mziki ambao ni yani mziki wenyewe pia ni una naweza kusema yani mziki ambao tena umeuchukua sehemu, yani tayari tena umetoka sehemu tena nyingine.
Aha.
Unanielewa eh?
Ndio.
Yani una loop alafu una loop ule mziki wenyewe ule, kwa sababu ni DJ music, ni mziki ambao mimi nafahamu ni wa DJ. DJ ana loop beat na loop labda kama ya taarabu au beat ya bolingo, ana loop kama ya Koffi Olomide, au ana loop beat labda ya nini
Hata taarifa habari wanarupu.
ana loop labda beat ya nini ya Awilo Longomba.
Eh.
Sasa DJ pale anakuwa anaongea, MC anakuwa anaongea, MC bana, yeye mwapo vipi bana, yeye jamani, alikuwa nini sijui chooni kule anaitwa sijui mama nani sijui nani nani, umeona?
Eh, eh.
Lakini sasa mwisho wa siku ile ndio ikawa mziki.
Eh.
Sasa pale kuna moja kwanza, tunauchukua mziki wa unauchukua mziki wa mtu ambao huo mziki mtu tayari alishautengeneza, unaenda unaukopi afu unauloop. Kwanza kimataifa hatuwezi kwenda kwa sababu ule ni mziki wa mtu tayari, unaweza kuja kwa claim. Kwa nini utumie mziki wa mtu?
Sema siku hizi mzee wangu wanalaza wanapiga hata mavanga wanalaza kwa chini hivi, unasikia kabisa vanga fulani limechukuliwa, lakini ndo limechukuliwa sehemu vanga, lakini wanalaza chini wanapiga madude mengine juu.
Umeona? Yaani unajua hivi vitu, hivi vitu lazima wafahamu, hivi vitu lazima wafahamu kwa sababu sisi Bongo Flava kwanza tulianza Bongo Flava kiingilio shilingi 500. Umeona eh? Mpaka sasa hivi kiingilio Bongo Flava kiasi gani?
Inategemea, kuna meza mpaka za milioni 5.
Ya, umeona sasa singeli mpaka ifike huko. Kwa hiyo kufika kimataifa ni bado kusema kwamba tuupe mziki wa kitaifa. Umeona, kwa sababu ndani tu tayari hauna washabiki wa kusema kwamba eti tunaweza kulipa milioni 1. Umeona eh? Sisi mziki wetu mwanzo ulikuwa unaonekana wa kihuni. Tulitoka huko kwenye singeli. Tulikuwa tunaonekana kwanza wahuni. Mtu hawezi akaja akaingia kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Mtu kwenye Bongo Flava aje kufanya nini? Mtu anayejiheshimu. Ulikuwa bado hauwezi kuwa na heshima hiyo. Umeona eh? Ulikuwa unaonekana mziki wa kihuni, hawezi akaja mtu yoyote. Na mwanzo tulikuwa tunachukua beats kama hivyo unavyofanya singeli, beats za Ulaya mtu anachukua anapiga na anatumia mashairi ya Ulaya, anatumia, umeona?
Ndio.
Lakini baadaye tukaja tukaswitch tukatengeneza kitu chetu kabisa.
Na wao wanafanya hiyo fusion sasa hivi.
Umeona? Ndio hivyo sasa. Sasa hiyo vitu vinatakiwa vianzie kwenye instrument, kwenye utengenezaji wa mziki.
Okay.
Umeona eh? Utengenezaji wa mziki na vile vile sio kukopi mziki. Kwa sababu tayari mziki ni mziki wa mtu, unaenda unauchukua unakopi. Yule mtu akienda kuclaim ile tayari nini? Na tunazungumzia kwenda kimataifa kwa sababu tunataka mziki wa taifa na maanisha unataka kuupeleka kimataifa.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu mziki, labda mziki wa taifa uwe ndani tu tunasikiza wenyewe.
Ndio. Ndio.
It means kama tunataka kupeleka kimataifa, wale watu ambao unazitumia zile nyimbo zao na mpango nao gani?
Do.
Instrument wewe ukiambiwa labda hii beats umeitengeneza kupitia mdundo gani, kupitia nini yani? Umepiga gitaa, umepiga marimba, hebu tuambie sasa, kwa sababu tunaona kabisa pale kwenye beats unapiga vitu fulani.
Najua frame data, mnaita data.
Unaona kitu tatizo kama hilo. Tunakwenda kwenye content. Umeona? Bado mziki haujafika ile level ya pale. Bado mziki unaonekana kama ni mziki wa kiuni kwa sababu wasanii almost wengi wanaleta usela. Umeona? Matusi nini, washabiki wenyewe nao usela mwingi. Huwezi kwenda kwenye singeli ukamkuta mtu na iPhone 6 sijui nini iPhone 16 sijui akaingia kwenye
Utanilipa ujue mzee wangu. Takudai hela Feruzi, eh?
Umeona?
Eh.
So wanatakiwa ushape mziki, utengeneze mziki singeli. Umeona? Kwa sababu mimi nilianza kupiga Ndege Mtini.
Ndio.
Unakumbuka? Ndege Mtini ni mziki ambao kama singeli nilifanya vile kwa kuiboost singeli, kwa sababu singeli na mnanda, singeli ilikuwa inaonekana mziki fulani wa kihuni, unaonekana mziki fulani ambao video zake zipo loko, yaani waimbaji wapo loko, kila kitu kipo loko. Mimi nikaamua nikafanya video ya Ndege Mtini, nikafanya full package kuonekana kwamba ule mziki sio wa kiivo.
Lokali. Ndio.
Huo ni mziki ambao watu wanaweza kavaa vizuri wakapendeza, madancers wakapendeza.
Umeona?
Kwa hiyo akifanya kama ambacho wao walikifanya ni sawa.
Wanatakiwa wafanye vitu vya kuswitch muziki. Useme tu kwamba ni bado ni mapema kusema kwamba eti tufanye muziki wa Kitanzania, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo havijatimia katika ule muziki.
Sawa. Twenzetu pia tuingie zetu hapo dimbani kidogo, viwanjani.
Yes.